Kufuatia kifo cha msanii kutokea nchini South Africa kwa maana ya Costa Titch ambaye amefariki akiwa jukwani akiwa na perform huko katika jiji la Johannesburg. Miongoni mwa Watanzania ama wasanii ambao wameguswa na msiba huo ni pamoja na msanii kutokea hapa Tanzania kwa maana ya Marioo. Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story pale ameweza kushare na kuandika kuwa kwa sababu sote hii dunia tutaiacha tena kwa namna ambayo hatujui ni dakika ya ngapi. Akaweka emoji fulani hivi ya kutoa machozi na akaandika ndo maana mimi sitamani kuwa na shida na mtu, kufanya kila kinachowezekana in a good way wala sio ujinga. Akaweka emoji fulani hivi ya moyo ambao umevunjika na ndege ambaye anapaa, kama vile ambavyo watu wengi huwa wanaweka kwa ajili ya kuomboleza kwa mtu ambaye mpendwa wao ama kwa mtu ambaye ametutoka. Ndio hivyo. Pia Marioo hapa amesindikiza na wimbo wake ambao mashairi ambayo yanasikika pale anasema kwamba sina ugomvi na Diamond, sina ugomvi na Alikiba, sina ugomvi na Tembo kwa maana ya Harmonize, na wala sina ugomvi na Chui kwa maana ya Rayvanny. Unaweza kuangalia ni kwa namna gani ambavyo msanii Marioo amekuwa akijiweka mbali kabisa na hizi beef za wasanii hapa Tanzania, kutokana na kile ambacho tumekuwa tukikiona sana. Majuzi kati hapa tumeshuhudia pia huko kutokea South Africa kwa maana SA, msanii AKA pia tulishuhudia naye kifo chake kwa maana ya kupigwa risasi. Kuna video ambazo tuliziona tulishuhudia pia watu wengi. Nadhani hii kitu ndo maana Marioo anajaribu kujiweka mbali kabisa kuhofia kwa maana hizi beefs wakati mwingine zimekuwa zikichukuliwa easy kwa kawaida, lakini mwisho wa siku mwisho wake imekuwa ni vifo vinatokea. Una maoni gani katika hili hapa kwa Marioo kwa kujiamua kabisa kwamba yo mimi hizi mambo za beef kabisa sizitaki kabisa, na unavyoona wasanii wanapotea kwa namna hii, kwa hiyo anaona kama hataki kufa na mabeef na vitu vingine kaa hizi hapo. Niambie katika sehemu ya comment unazungumza vipi ile swala. Jina langu ni Galaxy 96 Victor Madaha, that is my ID name, na hii hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.